Haleluya, Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu, na wasalimu tena katika jina la Yesu, nikiamini kuwa umzima, unaendelea vizuri, unaendelea kumtumikia Mungu. Amen. Nami pia namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo na timu nzima, tunaendelea vizuri, tunaendelea kuwa na afya njema. Tunamshukuru Mungu kwa ajili hata ya maombi yako. Tunaamini unaendelea kutuombea ili kipindi hiki kiendelee na watu wengi wakamjue Kristo kupitia kipindi hiki. Bwana asifiwe sana. Kipindi hewani Neno na Lydia Kashimba kila siku ya Jumatatu, Jumatano pamoja na siku ya Ijumaa. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili tuendelee kupata feedback kutoka kwako na tuendelee kumtukuza Mungu kwa ajili yako pia. Fanya huduma hii pamoja na sisi na Mungu akubariki sana. Leo tutaenda kujifunza habari za mtumishi wa Mungu Eliya, nabii huyu wa Bwana. Tutaenda kusikia leo habari zake. Amen. Basi kabla ya yote naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakuja kwako tena saa hii tukikushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante Mungu kwa ulinzi wako wa daima unaoendelea kuonekana katikati ya maisha yetu. Mungu, tunakupenda kwa sababu unajishughulisha sana na mambo yetu. Tunaomba neema yako, tunaomba kibali chako, naomba unitumie kama chombo tu ukatoe ujumbe wa neno lako kupitia kinywa changu, na watoto wako hao wakasikia habari hizi njema, wakapate kurudi kwako, wakakuamini wewe usiyeshindwa. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa utakuwa nasi hata mwisho. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Kama nilivyokuambia awali, leo tutajifunza habari za mtumishi wa Mungu Eliya, nabii Eliya katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Tusome mistari hii michache katika sura hii na tutaona namna gani Eliya alivyofanya kazi pamoja na Mungu. 18 mstari wa 21, neno la Mungu linasema hivi: na Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watuletee ng'ombe wawili, wao na wajichagulie ng'ombe mmoja, wakakatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nitatengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkalitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, Ee Baali utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti amshwe. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na nyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akawatwaa mawe 12 kwa hesabu ya kabila 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo. Huyu Yakobo tunafahamu kabisa alibadilishwa jina kutoka kuwa Yakobo na kuwa Israel, na watoto wale wa kwake wale 12 kawa ndio makabila 12 ya Israeli. Anasema aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa jina lako litakuwa nani?
Israel. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa manne ya maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakaweka tena, wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israel, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israel, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wa kurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiwe Mungu, Bwana ndiwe Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko. Bwana asifiwe. Tumeona habari hizi za nabii Eliya. Tumeona namna gani hao watu walikuwa hawamwamini Mungu wa kweli, wameacha kuamini ile miujiza aliyokuwa akifanya Eliya, wakiona waziwazi kwa macho, lakini baadaye wakajitengenezea miungu yao binafsi na kutengeneza mungu aitwaye Baali. Na wakaanza kumwabudu, wakamwacha Mungu wa kweli, wakaanza kuabudu miungu. Na hata ukisoma katika neno la Mungu, hiyo Eliya alivyokuwa akisema, akifanya dhihaka kwao, Mungu hapa wa Baali ikiwa na herufi ndogo, imewekewa kwa herufi ndogo ikimaanisha hao ni miungu. Herufi ndogo, hata wewe ukiandika ukitumia herufi ndogo kuwakilisha Mungu, basi hiyo ni miungu, sio Mungu wa kweli. Mungu aliyeumba mbingu na nchi na tunayemtumikia yeye anaandikwa kwa herufi kubwa, M yake ni kubwa. Huyo ndio Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Na ndipo Eliya akafanya dhihaka kwao, akawaambia, chagueni leo. Kwanza hao watu walikuwa wakisitasita, wakiyumbayumba kwenye mawazo mawili, mara leo wanaabudu Mungu wa kweli, mara leo wanabadilika, wanaenda kwa Mungu Baali. Na ndipo Eliya akawaambia, mtafanya hivi mpaka lini? Mpaka lini mtatumika kwa miungu mingine badala ya kumtumikia Mungu aliyowaokoa, aliyowavusha katika mapito yote, amesimama pamoja na nyinyi, mmeona kwa macho. Tazama, Eliya alikuwa mtumishi wa Mungu kweli, alikuwa akisema mvua isinyeshe na ilikuwa hainyeshi. Tazama huko nyuma pia kwenye sura ya 17 Eliya alienda kwenye sehemu moja, na kipindi hicho kilikuwa kipindi cha njaa, na akakutana na mama mjane, na akamwambia yule mama amtengenezee chakula aweze kula. Yule mama akamtengenezea kama alivyosema Eliya, na Eliya akala, na alijaziliziwa yule mama, ngano yake haikupungua mpaka kile kipindi chote cha njaa kikaisha. Ni mambo ambayo Eliya alikuwa akiyafanya na walikuwa wakiyaona kwa macho ya nyama, lakini bado walikuwa wakiendelea kusitasita na kuabudu tena miungu mingine. Na kipindi hicho huyu mama sasa akajikuta bahati mbaya mtoto akaugua na kufa. Akamfata nabii Eliya akamwambia, na nini nawe? Hebu jaribu kwa nini ulikuja na mtoto wangu ameweza kufa? Na ndipo Eliya akamwombea mtoto wake na yule mtoto wake akapokea uzima. Ni mambo ambayo alifanya mengi. Kwa kweli Eliya alikuwa nabii wa Mungu kweli na alifanya makubwa kupitia yeye. Na ndipo Eliya sasa akawaambia, chagueni leo, mtamtumikia Mungu wa kweli, Mungu wa Eliya, Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa Ibrahimu, ya Isaka na Yakobo, au mtatumika kwa miungu mingine? Na ndipo akasema, embu tuweke sadaka ya kuteketezwa na tusiweke maji. Wakapanga sadaka yao, wakaweka kuni, wakaambiwa wasiweke maji, wakaita kupitia jina la Mungu wao Baali, wakaita asubuhi mpaka jioni, wakarukaruka kwenye hiyo madhabahu yao walioifanya. Lakini tazama, yule Mungu Baali hakusikia wala hakujibu. Na Eliya akaendelea kuwadhihaki, akasema, mwamsheni, yawezekana amelala, yawezekana amesafiri, yawezekana amechoka, embu jitahidini. Wakajichana na kujichana katakata kwa viwewe, damu zikatoka, lakini Mungu wa Baali hakujibu. Na ndipo Eliya akamwambia, haya, tuandae sasa ile madhabahu ya Mungu wake, Mungu wa Eliya. Na baada ya kumaliza kuandaa ile madhabahu akamwambia, hebu jazeni maji. Kumbuka ile nyingine haikuwekwa maji na moto haukushuka. Lakini hii Eliya akamwambia, jazeni mapipa manne mara tatu. Wakajaza mapipa manne ya maji, maji yakajaa kwenye ile madhabahu. Na ndipo ilipofika kipindi cha jioni sasa, Eliya akamwita Mungu wake, Mungu wa mbingu na nchi. Na ndipo tazama, Mungu akashusha moto kutoka juu. Moto ukashuka mkubwa, ukaiteketeza ile madhabahu. Tunaambiwa ililamba kila kitu, ililamba mpaka majivu, maji yote yalilambwa, yote ikateketea kwa moto. Moto ulikuwa mkubwa, na ndipo wote wakastaajabu, wakashangilia, wakasema hakika yuko Mungu wa Eliya, Mungu anayejibu kwa moto. Huyo ndio Mungu ambaye tunamwabudu. Na tazama sasa, Eliya akaamuru wale miungu wote wa Mabaali, manabii wote wa Mabaali wauawe. Akawachukua na kuwaua wale wanaoabudu miungu ya Baali. Sasa leo tunajifunza namna gani Mungu wetu anavyojibu kwa moto. Huyu ndio Mungu tunayemtaka, Mungu anayejibu, anayetatua shida zetu, Mungu anayetuonekania katika nyakati ngumu, nyakati za shida. Haijalishi tunapita kwenye kipindi gani cha magonjwa mbalimbali, magonjwa ya milipuko ambayo inaendelea duniani. Tunamtaka Mungu anayejibu kwa moto, Mungu anayeweza kutuponya kutoka kwenye magonjwa, kutoka kwenye maangamizi. Huyu ndio Mungu tunayetaka kumwabudu. Ndio tunasema huyu ni Mungu ambaye hashindwi kitu, ni Mungu asiyeshindwa. Jina lake ni yeye, ni anajiita majina mengi. Mungu asiyeshindwa ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, Mungu wa mbingu na nchi. Anajiita kwa majina mazuri mengi. Yeye ni Ebeneza, yeye ni Jehova Jire, yeye ni Jehova Nisi, yeye ni Jehova Rafa, Jehova Shama. Majina ni mengi aliyo nayo Mungu anayejibu kwa moto. Sijui una tatizo gani, sijui unapita kwenye changamoto ipi, lakini napenda tu nikutie moyo. Napenda nikuambie kwamba yupo Mungu anayeweza kutatua shida yako. Yawezekana umepitia hali ambayo umekata tamaa, umeshindwa, huwezi kuendelea tena mbele. Leo anza kwa upya, mwite huyu Mungu asiyeshindwa, naye atafanya na kuondoa tatizo lako na hitaji lako, nawe utamshangilia huyu Mungu kama walivyoshangilia wale wana wa Israeli, nawe utamshangilia kwa ushindi kwamba hakika amekusaidia, hakika ameokoa maisha yako. Mungu akubariki sana, Mungu akutie nguvu, Mungu akuinue, Mungu akusaidie, akutetee katika kila hitaji unalomuomba. Mpaka siku nyingine, endelea kuwa nasi, endelea kutuombea. Barikiwa. Amen.